Zake tumepokea kwa masikitiko makubwa sana. Maana wakati tunaupokea huu msiba wa kijana wetu tulikuwa na zoezi la upandaji miti. Mara kidogo taarifa zikafika kwamba kijana wetu ameaga dunia. Kwa kweli tulipata masikitiko makubwa sana, lakini tunasema yote tumwachie Mungu mwenyewe, maana tulimpenda sana, lakini Mungu kampenda zaidi. Kwa kweli ametuachia pengo kubwa sana, sababu jaribu kuangalia historia ya marehemu, alikuwa ni kijana mchangamfu, kijana ambaye alikuwa anafanya vizuri sana darasani, kijana ambaye alikuwa anaonyesha ushirikiano mkubwa sana kwa wenzake. Kwa hiyo kwa hayo yote kwa kweli ni mambo ambayo tukikumbuka kweli tunakuwa na masikitiko makubwa sana.
Taarifa hiyo.
Baadaye wanafunzi kwa kweli kulikuwa na taharuki kubwa sana, lakini baadaye tulijaribu kuwa treat kisaikolojia. Baadaye wali recover wakarudi kwenye hali yao ya kawaida, na hata hivi sasa kuna baadhi ya wenzao ambao wamekuja kumwaga marehemu.
Si tulimpenda, lakini yeye Mungu alimpenda zaidi. Ilikuwa tu mbaya, wengine walihuzunika. Tukaambia tuchange rambirambi, tukamchangia. Tunawapa tu wazazi wake pole. Tunamshukuru Mungu amemlinda. Si tulimpenda, lakini yeye Mungu alimpenda zaidi.
Kwa masikitiko makubwa sana. Kwa kweli imetugusa mioyo, lakini ndio hivyo, kazi ya Mungu haina makosa. Kweli ilileta taharuki kubwa sana ambayo imesababisha mioyo yetu kusononeka sana, jambo ambalo kwa kweli halikupendeza katika jamii, lakini ndio hivyo, Mungu siku zote ndiye mweza wa yote. Marehemu kwa kweli alikuwa ni mtu mzuri sana, na awali alikuwa mwanafunzi wangu katika shule hii na pia ni mkazi wangu baada ya kukabidhiwa mimi kama mwenyekiti, na mimi nikakabidhiwa baada ya kumaliza shule kama mkazi.
Kwa kweli nimehuzunika kusikia kifo ya Filipo Paha Simingori ambaye alikufa kwa njia ya jiko la mkaa. Kwa kweli mimi naomba serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania angalie kwa uchungu watoto wetu wajengewe bweni. Kwa hiyo mimi natuma ombi kwa waziri na kwa rais wetu Samia Suluhu kwa uchungu angalie kwa uzito watoto wajengewe bweni.
Tugusa kama kijiji ni amekatiza ndoto ya mtoto wetu, lakini ndio kazi ya Mungu. Inauma kwa kweli, msiba ametugusa kwa sana na ni msiba wa kusikitisha. Alikuwa ndani ya chumba amejifungia na akalala na jiko ya mkaa ndani, akapelekea kifo chake. Natoa wito kwa serikali, hasa kikao chetu cha ODC inayoongozwa na diwani wetu wa kata, kwamba ni muda sasa, ni wakati wa kuamka na kujenga hostel kwa ajili ya wanafunzi wetu, tusiendelee kuwapangisha vyumba kwenye mtaa. Lakini natoa wito tena kwa jamii kwamba tuwe karibu na watoto wetu, tuwapangishie watoto sehemu ambayo ni salama, na tunatoa wito kwa jamii kwamba tuendelee kushirikiana kwa pamoja kujenga hostel kwa ajili ya sehemu salama kwa ajili ya watoto.
Ni msiba ambao umetupata sana, umetugusa kwa sababu kijana wetu huyu ndio hasa waanzilishi wa sekondari ya Lekaita hapa Namelock. Yaani sekondari ya Lekaita ni sekondari ya kata ya Namelock ambayo imefunguliwa mwaka huu. Kwa hiyo tumeumia sana baada ya kupata kwamba ametoka. Ambao unaotoa kwa serikali, naomba sana mabweni kwa ajili ya, kwa sababu hata hili tukio lilipotokea ni kwa sababu ya ukosefu wa nini? Wa mabweni. Naomba sana sana serikali iweze kujitahidi kupata bweni, kwa sababu kwanza mazingira ya kata hii kwenda kusini ni kilomita karibu 20, kwenda huko mashariki ni kilomita hizo hizo 25. Kwa hiyo wanatakiwa kutoka Kinua, wanatakiwa kutoka Lalala, wanatakiwa kutoka Namelock, wanatakiwa kutoka kitongoji cha Pelekata karibu na Mbeli. Kwa kweli hawataweza. Hata hiyo njia panda ambayo hizo nyumba za kupangisha walipendekeza, ndio maana hiyo sio nyumba, sio mji ule ambao umekuwa na nini na uwezo wa kumudu watoto 200 mia ngapi wa kupangisha pale. Kwa hiyo ningeomba sana na ni shauri serikali kwa dhati kwamba iweze kuchukua hatua kwa hali kama hii ya kusaidia watoto wakae kujengewa mabweni.
Kweli naongelea juu ya msiba huu, maana huyu ni mdogo wangu ambaye tulishakaa kifamilia tuweze kuwezesha kusoma, lakini changamoto eneo lililopangishwa ni eneo ambalo halina madirisha. Kwa hiyo tunahitaji serikali tusaidie shule hiyo ipate bweni Ili tupate mazingira mazuri kwa wanafunzi kuliko kwenda kuteseka katika mazingira ya watu.
Ndugu.
Sisi kama ndugu tulipata taarifa kwa njia ya simu kwamba baada ya asubuhi kuonekana kwamba marehemu ameshindwa kuamka na kutafuta na wenzao hawajapatikana. Tukapata taarifa kwa njia ya simu. Baada ya kupata taarifa hiyo, tumeita serikali, polisi na madaktari wa wilaya Kiteto wamekuja kutusaidia kujua tatizo ni nini. Ikaonekana kwamba ni accident ya mkaa ya jiko la mkaa ndio kilichomwathiri marehemu.
Wito wangu kwa kifo cha mtoto Filipo iwe ni changamoto na fundisho kwa wazazi wenye watoto wamewapangisha, lakini pia serikali ione kwamba kuna haja ya kuwa na mabweni katika shule za primary school na sekondari kwa ajili ya changamoto ya umbali wa watoto, lakini pia usalama wa watoto kwa sababu hawawezi kujisaidia. Lakini wanapokuwa na mabweni, kunakuwa kuna walimu wa bweni, kunakuwa kuna mamonita wa bweni kwa maana ya wanafunzi wakubwa wakubwa. Kwa hiyo wanakuwa salama na wanasoma. Msiba umetuumiza sana kwa sababu alikuwa ni tegemeo kwa familia kwa siku za usoni, na hakuwa anaumwa, hakuwa na shida nyingine yote. Basi kwa sababu alikuwa mwenyewe hakuwa na uangalizi kwenye room anaoishi, hakuweza kujua kwamba oxygen ya jiko la mkaa inaweza ikamwathiri na kumletea mauti. Kwa hiyo tumeumia, lakini tunaupokea kwa sababu ni changamoto ya kibinadamu, lakini pia iwe changamoto kwa familia mbalimbali, iwe fundisho kwa familia mbalimbali, na serikali pia ifanye jitihada ya mabweni kupatikana.
Bila shaka wafahamu kwamba tarehe 14 Februari ya kila mwaka ni siku ya wapendanao, yani Valentine's Day. Naam, zawadi, outings, dinner dates na mengine mengi hufanyika. Chapride Tanzania tunakuongezea na jambo hili muhimu sana. Neemesha huba lako kwa usafiri free of charge siku ya wapendanao kupitia huduma ya taksi mtandao inayotolewa na Chapride Tanzania. Kwa kuwa tumekulipia. Zunguka na umpendaye sehemu yoyote ile bure kwa kutumia Chapride app siku ya Valentine. Ni rahisi sana. Ingia Google Play Store kwa watumiaji wa simu za Android na App Store kwa watumiaji wa simu za iOS. Pakua Chapride, kamilisha usajili na uenjoy free rides on Valentine. Chaprides on Valentines. Tumekulipia.